Likiwa moja ya miji yenye kukua kwa kasi barani Afrika, jiji la Dar es Salaam limekuwa pia likibeba mambo mengi ambayo huwezi kuyadhania. Miongoni mwake ni pamoja na kusheheni kwa matapeli wa mitaani ambao hupita kujifanya ima ni polisi au mgambo wa manispaa. Wiki hii kamera ya Weyani TV ilishuhudia tukio moja pale maeneo ya Kamata, Kariakoo, Dar es Salaam, ambapo watu wanaodaiwa kujifanya askari feki wa jiji walikamatwa wakidai rushwa toka kwenye mikono ya wazungu, lakini hapo hapo walifumwa wakiwakamata Waafrika wawili, kina mama wauza biashara ya chakula, na kuwachukua kwa vile hawakuwa na pesa, waliwachukua na kuwapeleka hadi kwenye jengo la manispaa jirani na eneo hilo. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Kinachodhihirika kwenye tukio hili ni picha inaonyesha kwamba jamii imeshachoka.
Huyu alikuwa na wenzake kama watano na yeye ni wa sita. Wakapita mara ya kwanza wakamkamata mdada mmoja wakampeleka manispaa. Sisi tukawaachia kwa sababu najua wapo kazini, lakini wakawakamata wazungu wawili tunawaona, wakawasimamisha wale wazungu, wakamwacha huyu na mwenzake mmoja, wenzake wawili watatu wakajisogeza wakaenda pembeni. Baadaye sisi tukajipanga, kaambia tunaangalia nini wanachokifanya. Kama Mswahili walimpeleka pale, wale wazungu watawafanya nini? Baadaye mzungu akatoa hela akamkabidhi huyu, sisi wote tukaenda kumtaiti huyu. Kwa nini umepokea rushwa na hela nayo mkononi? Kilichotokea akanikunja shati akanichania vifungo, wenzake wakakimbia.
Licha ya uvunjifu mkubwa wa sheria wanaofanya askari hawa feki wa jiji, wanaonekana kujiamini sana, kana kwamba kuna nguvu kubwa iliyo nyuma yao. Ushuhuda wa hili ni malumbano baina ya askari huyu na raia hawa.
Nane.
Wewe unafanya kazi wapi?
Niko manispaa Ilala.
Manispaa Ilala. Mnafanya kazi na nani?
Unaweza kumpiga hata fundi mji hapo akaja, viongozi wako pale ofisini wengi.
Sikiliza, unafanya kazi na nani?
Nipo na askari wenzangu wengi tu.
Wako wapi? Sasa hivi.
Ngoja.
Wako hapa. Wenzio unaofanya nao kazi wako wapi kwa sasa hivi?
Hapa si. Temsubiri basi kwanza. Yaani kama unataka nikimeze sasa kidude au? Wenzangu hapa siwaoni.
Nasema hivi, wewe unapofanya kazi, si mnafanya kazi kwa pea?
Ndio.
Wenzio wako wapi?
Hapa hawapo.
Wameenda wapi?
Sasa unajua, ngoja nikwambie jambo, linapo awala hii wanaponizonga kwanza nilikuwa niko peke yangu, nimetargetia peke yangu. Wale inawezekana labda wako hivi wame escape, si unajua mambo ya askari. Lakini hapa hawapo, hamna shida.
Kwa hiyo ulikuwa na wenzio, ila wenzio wenzako ni nani na nani?
Na mimi kuja hapa
Hebu wataje majina yao.
ukiwataka afande, hamna shida, ofisi zipo, watakuja ambao mimi nafanya nao kila siku.
Mara baada ya kugundua uwepo wa kamera hii, mtandao huu wa askari feki wa jiji ulijaribu kuweka vigingi kwa mwandishi. Hata hivyo, mwandishi hakuwa legelege na aliambatana nao hadi eneo la jiji Kamata Kariakoo, ambako huko ndani wahusika wa kitengo hichi cha ulinzi wa jiji walijaribu kuwakana watu hawa, ingawa ndani yake kuna mashaka makubwa. Uonevu kwa raia husababisha chuki. Ni wajibu kwa uongozi wa jiji la Dar es Salaam kuiona kadhia hii na kuichukulia hatua stahiki.
Atumie sheria. Mtu anakamatwa apelekwe ofisini.